Waheshimiwa waandishi wa habari, waheshimiwa Tanzania wenzangu na wana mabadiliko wenzangu, kwa majina yangu naitwa Amani Eric Kimati, niliyekuwa hapo awali mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na katibu mwenezi wa kata ya Sombetini wa Chadema, lakini baadaye nilienda kwenye chama cha Ukombozi wa Umma, I mean Chaumma. Lakini leo niko mbele yenu kuongea na ninyi Watanzania wenzangu juu ya mambo yanayohusu hatima ya taifa hili, juu ya mambo yanayohusu maisha ya Watanzania kwa ujumla na haki za Watanzania kwa ujumla. Nilienda Chaumma nikijua spiriti ile ile iliyokuwa Chadema niliyokuwa nayo wakati napigania Watanzania nitaikuta Chaumma. Nilienda Chaumma nikijua tutaendeleza movement za kudai mabadiliko ya katiba, movement za kudai reform kwenye nchi hii, lakini matokeo yake nilichokikuta kule ni tofauti na nilivyofikiria. Nilifikiri Chaumma ni chama ambacho kitakuwa kinasimamia haki za Watanzania, kitakuwa kikipiga kelele Watanzania wakipotea, kitakuwa kikipiga kelele watu wakipotezwa, lakini matokeo yake nimekuta ni chama ambacho kinafanya kazi za CCM kuliko CCM yenyewe. Kwa nini nayaongea haya yote? Ili kuwepo na uchaguzi wa huru na haki, ili kuwepo na haki katika taifa hili, tunahitaji utawala bora. Na ili tuhitaji utawala bora, lazima tuwe na viongozi bora wanaokubalika na wananchi, wanaochaguliwa na wananchi. Na ili wale viongozi bora wanaochaguliwa na wananchi washinde ama watangazwe, lazima kuwe na mfumo mzuri wa kiuchaguzi unaoweza kutuletea viongozi. Lakini leo unaenda Chaumma, unaambiwa gombea, swala la kutangazwa niachie mimi. How? Kivipi? Wakati mimi nimeshazoea kazi ya upinzani ni kazi ya kupambana na mifumo, ni kazi ya kulazimisha utangazwe, kwa sababu hakuna reform zozote kwenye nchi. Kwa hiyo baada ya kuona mambo yote hayo, baada ya kuona mbilinge mbilinge, sarakasi sarakasi za mikutano, mikutano tunasomba watu kwenye mabasi kama CCM, mikutano tunavalisha watu sare bure kama CCM, mikutano tunawahonga watu pilau kama CCM. Nikasema hapana, nikasema hapana, hapana kabisa. Kazi ya upinzani sio lele mama. Kazi ya upinzani sio kugawa wali bure. Kazi ya upinzani ni mapambano, kupambana na uovu ndani ya nchi hii. Baada ya kuona hayo yote, nikasema mimi Amani Eric Kimati siwezi kufanya hizo siasa, siwezi kuwa kibaraka wa Chama cha Mapinduzi. Nikaamua sasa rasmi kuanzia tarehe ya leo, siku ya leo, siku ya Jumatatu tulivu kabisa, kuachana na chama cha Chaumma kwa sababu kinafanya kazi za serikali, Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuanzia leo nitangazie umma wa Tanzania, mimi sio mwanachama wa Chaumma kuanzia sasa. Pili, nimefikiria sana, nimewaza sana, siwezi kuyaaga mapambano kwa sababu mimi ni kijana, naamini katika kupambana. Siwezi kuishia ndoto zangu hapa hapa za kuzipambania taifa langu. Nimesema na nimeamua kurudi kwenye chama changu rasmi cha hapo awali cha Chadema, kwa sababu Chadema ndo imebeba matumaini pekee ya Watanzania. Chadema ndo kwenye upinzani wa kweli. Hao wengine ni wababaishaji babaishaji tu hao. Wewe fikiria chama kimeanzishwa 2012. Tulikuwa hata tukisikiaji, mimi nilikuwa hata sikijuaji. Leo kinatoa wapi hela kurusha helikopta? Ukiwauliza wadau ni kina nani? Hutakiwi kuwajua, hutakiwaje kuwajua? Kwa hiyo mimi nimezamiria ndani ya moyo wangu na ninaomba Popote uongozi wa Chadema unaponisikia, nimeamua kurudi nyumbani, nimeamua kurudi Chadema, nimeamua kurudi kupigana na wana mapinduzi wenzangu. Kwa hiyo siku ambayo ya muhimu sana kwenye maisha yangu ni siku ya leo, kwa sababu nimeamua kurudi kwenye mapambano ya kweli. Na naomba viongozi wangu wa Chadema popote mlipo, najua ni kuondoka kwangu kulikwaza watu wengi sana, kuliumiza watu wengi sana, lakini mtoto akiunyea mkono usiukate. Kwa pale ambapo niligafilika, nilikisema labda chama changu vibaya, nilisema labda viongozi wa Chadema vibaya, mimi naomba mnisamehe. Leo nimeamua kurudi kundini, na naomba popote viongozi wangu wa Chadema mtakaponisikia, mnipokee kijana wenu, nipo tayari kwa mapambano. Aluta continue. Nilichaguliwa kuwa mwenyekiti wa jimbo wa Chaumma, mimi na wenzangu hapo nyuma, lakini baada ya kuona mauzauza tuli step down. Kwa hiyo mimi niseme tu hakuna uongozi Chaumma Arusha mjini. Kuna viongozi tu wawili wa mkoa ambao ni Bwana John Lema na Jacqueline Kimambo, mtu na katibu wake. Lakini wote viongozi wa jimbo tuligoma kwa sababu kuna mambo yaliyokuwa ndani hayapo sawa. Hayapo sawa kabisa. Imagine unataka kusimama kwenye mkutano uongee, unaambiwa ongea hichi, usiongee hichi. Sema yote, usimseme rais, ongelea tu barabara na maji. Keep my word. Watakuja wengi sana. Watakuja wengi sana. Ulishawahi kukaa mahali nafsi yako tu inakwambia wewe sio wewe mbona wewe sio wa huku? Mbona hata kama matendo yako ya huku yanakusuta, wewe mbona ni wa kule? Yesu alikuwa na Yesu, wanafunzi wa Yesu kina Petro walikuwa wanaambiwa, wewe mbona hata kutembea kwako wewe. Mimi kuna wakati nilikuwa kwenye vikao na kuwa mbogo kweli kweli, mpaka naambiwa na baadhi ya viongozi, mbona amani yale mambo ya Chadema ndio unaleta huku? Kumbe sio mambo ya Chadema, ni zile spirit za kiupinzani. Hasa kule hazipo. Hazipo kabisa. Wewe fikiria leo mnajiita wapinzani huku mnakodisha matarumbeta kwenye mikutano. Yeriko Nyerere I mean, anashangilia viongozi wa Chadema wakipata majanga. I think kinachomtesa Yeriko ni uchaguzi uliopita wa Chadema. Kuna watu bado hawaamini kwamba Lissu alishinda. Kuna watu hawaamini bado Lissu ni mwenyekiti. Na kuna watu ambao hawataki Lissu awe mwenyekiti. Binafsi mimi nilikuwa timu Mbowe kindakindaki pale Mlimani City, mimi nilikuwa naimba kuliko hata Yeriko Nyerere mwenyewe. Nilikuwa naimba mapambio kweli kweli, lakini ili kujenga taasisi imara, aliyeshinda ameshinda tu brother. Sawa, kwenye kampeni kulikuwa na makundi, lakini tunapotoka tumepata kiongozi, tunatakiwa tutoke tukiwa wamoja. Kwa hiyo mimi Yeriko Nyerere anashangilia viongozi wa Chadema wakiumizwa kwa sababu hakutamani wawe wale, alitamani wawe watu ambao walikuwa wakiwapigania, lakini yeye alikuwa anajua kabisa kuna kushinda, hakutambua kwamba kuna kushindwa. Kwa hiyo kinachomtesa ni maumivu tu mpaka leo.
Na wakati ule umeshasema ulikuwepo timu Mbowe. Sababu kubwa ya watu wengi kutoka Chadema kwenda Chaumma waliaminishwa kwamba Mbowe angeenda Chaumma. Ilikuwa ni moja kati ya ahadi za kuwa hai, ama kweli kulikuwa kuna mpango huo ulioshindwa katikati ya safari?
Kwanza hiyo kampeni ilikuwa ikipigwa kweli kwamba mzee Mbowe anakuja, mzee Mbowe anakuja, mzee Mbowe anakuja, mzee Mbowe anakuja,
Kwa hiyo iliwavutia.
mzee Mbowe anakuja. Kwa hiyo sisi ambao pia tulikuwa timu Mbowe tulikuwa tunavutiwa, mzee Mbowe anakuja, mzee Mbowe, mzee Mbowe wa watu akachomoa beti akasema ah, iya. Kwa hiyo pia hata watu wengi walienda Chaumma wakiaminishwa Mbowe anakuja Chaumma, Mbowe atakuwa mgombea urais wa Chaumma, kitu ambacho hakijatokea, hakijawahi kutokea. Labda huko mbele tuone maajabu ya Mungu kama kitatokea, lakini beti ilichomolewa bwana.
Kwa hiyo imewakatisha tamaa pia kuona mmepewa ahadi ya uongo.
Exactly.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.